Saa 9 kasoro usiku naianza safari kutokea Dar es Salaam kuelekea kijiji cha Isago, kata ya Mgeta, jimbo la Mlimba, wilaya ya Kilombero kwenye mkoa wa Morogoro, ambako niliwasili saa 9 mchana. Kijiji kipo kilomita 305 kutoka Morogoro mjini. Ni safari inayochukua muda mwingi kutokana na kukosekana kwa barabara ya lami. Kilichonileta hapa ni gumzo la daraja la mbao na magogo lililotajwa kugharimu milioni 31 za Tanzania, lililojengwa kwenye mto Isago, mto wenye sifa ya kuwa na mamba wengi. Gharama yake imekuwa gumzo Tanzania na kila mmoja ameongea kwa jinsi anavyofikiri kwenye mitandao ya kijamii. Mwingine alisema wakati wa ujenzi mamba walilipwa ili waondoke. Mwingine alisema anasikia mamba waligoma kupisha mradi nao wamelipwa. Mwingine alisema watu mna wivu sana, kwa hiyo mamba kulipwa milioni 18 ili watulize mzuka, watu mnasema haiwezekani. Mwingine alisema hili daraja linafaa kuwa la utalii kabisa. Mwingine aliandika tunaomba uhoji mamba waliopisha ujenzi wamelipwa mafao yao vizuri. Lakini wapo pia ambao walielewa na hawakupinga gharama zilizotumika. Mmoja aliandika inaweza kufika hata kuzidi hiyo pesa. Mbao hizo nyingi sana na zina bei. Mbao za kujengea tu 4 kwa 6 inaenda hadi 8,000. Hizo mbao ni size kubwa. Isitoshe hizo mbao ambazo ndio nguzo hapo chini si za kawaida ambazo zinaoza kwenye maji. Kwa ujumla gharama hapo ni mbao, lakini pia na barabara za kulia na kushoto huenda ziliwekwa kifusi na gharama za kuweka kifusi zinajulikana. So ukijumlisha hapo ni pesa nyingi. Kama uamini, kajenge daraja lako uone mbao zinavyokutoa jasho, au jaribu kuchonga barabara ya mita 100 uone. Watu wanaongea sana kwa sababu hawana research yoyote wala hawajaoneshwa daraja lote kamili. AyoTV ilianza na meneja wa TARURA kwenye wilaya ya Kilombero, Engineer Robert Magogo. Anasema ujenzi wa hili daraja ulianza tarehe 25 Mei mwaka 2021 likijengwa na mkandarasi aitwaye Kashko na kukamilika kwa siku 23. Kwa nini iwe daraja la mbao na magogo na sio la chuma wala simenti?
Kwa kulingana na gharama, ndio maana tumeanza na daraja la mbao ambalo hili sio la kudumu, ni la muda. Kwa sababu kama tungejenga daraja la chuma au daraja la zege, gharama ingekuwa ni kubwa kiasi kwamba tungebidi tuombe pesa na serikali kuu ambayo ingechukua muda mrefu sana. Na madaraja yale ya chuma au daraja la zege linahitaji upembuzi yakinifu na usanifu, tofauti na daraja la mbao ambalo hutumika kama kivuko kwa magari na watu, na gharama zake zinakuwa ni ndogo.
Urefu wa daraja hili ni mita 40 kama haukuwa unafahamu.
Chini limekwenda mita, yani kutoka hapa juu mpaka chini kabisa lilikoishia nguzo ni mita 6.
Kama mngejenga daraja la chuma hapa ingegharimu kiasi gani?
Kwa uzoefu wangu ingegharimu bilioni 1.2.
Bilioni 1.
Na tulishafanya hivyo kwenye mto Kihansi.
Okay.
Yeah.
Na kama mngejenga la simenti?
La simenti huwa linategemea. Kama litakuwa na nguzo za kwenda chini baada ya uchunguzi wa udongo, kama zitakuwa na nguzo ambazo zinaenda kwa chini, na huwa linagharimu karibu bilioni 3.
Bilioni 3.
3.
So ndo mkabaki bana, basi tudili na hii 31.
Kwanza tukabaki na hapo kwanza tuendelee na utafiti wa udongo, tufanye usanifu ili tujue tuna design daraja la aina gani, aidha ni la chuma au la zege.
Je, mkandarasi alivyotaja gharama kuwa ni milioni 31, Injinia Robert Magogo na wenzake hawakushtuka?
Hapana.
Daraja la mbao tu magogo 31.
Kwanza ni ndogo sana.
Kweli?
Ya, litakiwa zaidi ya hapo.
Je, ni mti gani uliotumika kujenga hili daraja na idadi ya magogo na mbao?
Ni mkarati.
Mkarati ambao sifa zake ni?
Mkarati ndio unatumika sana. Sifa zake ni kwamba huwa hauozi kwenye maji hata ikae miaka mingapi. Yeah.
Okay.
Ndio. Magogo yaliyotumika hapa ni 121 ambayo yana urefu wa mita 7 kwa unene usiopungua futi 1, kwa sababu hizo zinatofautiana, kuna nyingine ni nene zaidi, nyingine ni nyembamba, lakini haipungui zaidi ya futi 1, sentimita 30.
Okay.
Yeah.
Na mbao?
Mbao ziko 245 lakini kwa size tofauti. Kuna mbao 160 ambazo kama unavyoziona hizi, size yake ni inchi 3 kwa inchi 8 kwa futi 12. Halafu tuna mbao hizi za Za juu hizi ziko pisi 51.
Na hizi zote zinatoka hapa hapa kijijini?
Hapana. Hizi zimetoka katika kijiji cha mbali kidogo kama kilomita 30 kutoka hapa.
Okay.
Inaitwa Mpofu.
Okay.
Kutokea polini mpaka nako kufikia hapa 80,000. Lakini wakati na ripoti hapa,
Wakati unaanza kufanya kazi.
Wakati nakuja kuripoti kutoka, mimi nilitokea Babati kama kutoka TARURA huko.
Yeah.
Babati nikahamishiwa hapa Kilombero. Ilinipa kidogo wasiwasi kwamba kwa nini ubao unakuwa na gharama kubwa. Kwa hiyo nilichokifanya, nilifanya utafiti wakati wa ukarabati mkubwa wa daraja la Masagati. Niliamua kwenda kukaa mwenyewe porini kule. Kuanzia huko nakokata magogo na mbao.
Ukaweka kambi.
Nikaweka kambi kule. Kwa hiyo namna gani, kwa sababu magogo huwa yanatoka mlimani.
Yeah.
Na lile gogo kutoka mlimani lazima ulishushe mpaka lifike sehemu ya kupakiliwa na trekta. Sababu hizi huwezi kubeba na gari. Ni mazito sana.
Okay. Yeah.
Na kule kutoka kule mlimani ni watu wanayavuta. Kwa hiyo yule mtu kuvuta kutoka mlimani mpaka anafikisha pale sio chini ya 10,000.
Yeah.
Kulipakia na kuja kulishusha sio chini ya shilingi 10,000. Kulisafirisha ili gogo inategemea sana umbali. Kwa hapa kidogo kulikuwa na kilomita nyingi, kilomita 30. Lakini kwa hapa kwa kilomita kutoka kule mpaka hapa ni takriban shilingi 30,000 mpaka 40,000 kwa gogo hili moja.
Moja. Yeah.
Kwa hiyo uzoefu hapo baada ya kwenda kufanya utafiti ndo nikajua kwamba gharama za haya madaraja walikuwa wako sahihi kwenye ubao na kwenye magogo. Japo kwenye ubao hapa haijafika kwa 80,000, ni pungufu.
Okay.
Yeah.
Gogo moja bei gani inaenda huko?
Gogo moja mpaka kufika hapa inagharimu 80,000 mpaka 100,000.
Okay.
Na kwa hapa ilikuwa kidogo ni zaidi, kwa maana kwamba yani watu wa vibarua wanatoa mlimani mpaka sehemu ya kupakilia, wanapakia kwenye trekta kuleta mpaka hapa, hayakufika hapa site. Lakini kama ulivyopita uliona kuna madaraja ambayo madogo hapo. Kwa hiyo nani magari yalishindwa kupita, yale yani trekta ilishindwa kupita na ule mzigo. Kwa hiyo ikaacha kule. Ikabidi na watu kuanza kuyavuta kuja hapa.
Yeah.
Kwa hiyo sasa inakuwa ni gharama mara mbili. Lakini kwa wastani gogo mpaka site ni 80 mpaka 100,000 kutegemea na yanakotoka.
Sawa sawa. Na hizi ambao wanasema hazijafika 80,000 zimefika bei gani?
Mbao hizi ni wastani wa shilingi 40,000 mpaka 50,000. Ziko 245. Ni inchi 3 kwa inchi 8.
Okay.
Na huu ubao kwa wewe huwezi kubeba.
Eh?
Huu ubebi. Huu ubao hubebi. Unajua madaraja ambayo hayako sehemu nyingi. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anajua ni kakivuko ambako na nani anapita tu mtu.
Yeah.
Mvomero na mita 60 lile la kamba.
Yeah.
Wenyewe kwa milioni 60. La kamba anapita mtu na basikeli na pikipiki. Hapa lori limejaa tani 7 na mzigo wake linapita bila shida.
Do.
Na yako mengi kwenye humu nani hii wilaya, yako mengi sana.
Eh.
Yako mengi. Hata mle ambapo tumepita tani load yale ya chuma yale yalikuwa ni haya. Before alikuwa ni haya.
Ah.
Kwa hiyo daraja hili lina gharama yake na barabara hii ambayo sasa tutaunganisha ina gharama zake ili kufikia hiyo milioni 31 laki tano, laki sita na thelathini na mia tano.
Ukisema barabara inaunganishwa ni inaunganishwaje?
Ni kipande unaona kama pale. Yaani daraja limeishia pale, lakini tunatengeneza hii barabara ili papitike sasa vizuri.
Okay.
Kwa hiyo daraja lina gharama zake na kipande cha barabara ambacho kitaunganika na zile vibao kwa ajili ya kuonyesha tani za uwezo wa daraja.
Na kipande hicho cha barabara ambacho kinatengenezwa nje kidogo tu ya daraja kinatengenezwa kwa nini?
Ndio.
Kwa kutumia nini?
Watatumia nani mashine excavator ile kwa ajili ya kukata na kufukia udongo pale na grader kuform nani kutengeneza tuta likawa vizuri na kushindilia.
Kushindilia. Kwa hawaweki simenti, hawaweki lami.
Ni barabara tu ya kawaida.
Injinia Magogo anasema hili sio daraja la mbao la kwanza kutumia kiasi kikubwa cha pesa kwenye matengenezo.
Yaani yalishatengenezwa ni ukarabati, lakini sasa wakati mwingine gharama zinakuwa ni kubwa sana kwenye ukarabati kulingana na material unayopata wapi. Na hivi karibuni tulikarabati daraja la Masagati, lakini ile kidogo ni kubwa, lina mita 50. Lenyewe liligharimu milioni 53, lakini ilikuwa ni pamoja na kukata mlima. Lakini daraja kama daraja lenyewe lilikuwa almost kwenye milioni kama 30. Yaani tulirudia upya.
Okay.
Ilikuwa la mita kama mita 50.
Aha. Mbao.
Yaani tulirudia upya nguzo na mbao.
Okay. Milioni 31 ilishtua wengi. Je, presha hiyo ilisababisha Injinia Magogo apigiwe simu na wakubwa zake?
Tumepata simu nyingi kutoka kwa wakubwa.
Yeah. Wakubwa wa TARURA?
Kwa wakubwa wa TARURA na wakubwa wa serikalini. Yaani kama jana nilikuwa na mbunge mpaka saa 4 usiku pale ofisini. Alikuja kwa ajili ya kurudi hapa kuja kuona hali halisi ilivyo.
Alipigwa simu na mkuu wa mkoa. Alitaka kujua ni kwa nini watu wamepigia kelele sana gharama.
Yeah.
Yeah, ndio akamweleza kwamba shida kubwa ni kwamba watu hawajui ukubwa wa daraja na pia daraja limetumia nini. Yaani vifaa ambavyo vimetumika, kwa sababu kwa mtu ambaye hajaona kwa macho, ameona tu kwenye picha, hajui ukubwa wa hiyo mbao wala ukubwa wa nini wa gogo. Na ni vitu gani vimetumika hapa. Tunaona kuna nondo zimetumika kwa ajili ya kuunganisha magogo na mbao.
Nondo zilizotumika hapa ni ngapi au tani ngapi?
Kwa tani haifiki. Lakini kwa idadi milimita 12 ziko pisi 12, lakini huwa zinakatwa kwenye size ya sentimita 25.
Okay.
Alafu na milimita 16. Hizo zilikuwa 14. Na zile zinakatwa kwenye ukubwa wa futi 1.5.
Okay.
Kwa ajili ya kuunganisha magogo. Kuna ambayo inaonyesha gogo na gogo na kuna ambayo inaunganisha gogo na mbao. Hizi milimita 12 kwa ajili ya kuunganisha mbao na gogo. Milimita 16, unaona huko chini kuna gogo na kuna gogo la chini.
Yeah.
Zile ni nene ndio zinaunganisha gogo na gogo.
Ah. Simenti haijahusika kabisa chini kwenye nani?
Hapana. Hapana.
Injinia huyu anasema daraja hili la mbao lina uwezo wa kutumika kwa miaka 10 bila tatizo. Mpango wa kujenga daraja imara zaidi pia upo.
Kwa uzoefu wa madaraja ambayo yako yametangulia huko nyuma.
Okay.
Daraja la Masagati limejengwa 2009.
Daraja hili la Isago linaweza kubeba tani ngapi, kupitisha tani ngapi?
Kwa wastani ni tani 10.
Huu mto ni hatari sana, nimeambiwa. Kuna mamba hapa chini.
Ni kweli.
Hakujawekwa kingo pembeni huku, pameachwa wazi.
Kwa uzoefu au kwa ujenzi wa madaraja haya ambao huwa hatuwekagi kingo pembeni, kwa maana kwamba kuwepo na usalama. Unapoweka kingo huku ni rahisi mtoto akaja akaning'inia na akatumbukia huko chini akaliwa na mamba. Lakini likiwa kwa namna hii atapita kwa ustaarabu yani. Lakini ukishaweka kingo itamhamasisha kwenda kukaa pale na kuning'inia. Ila tuna mpango wa kuweka hizo kingo kwa ambazo sasa zitaanzia kutoka chini sasa.
Na sasa hivi niko na mbunge Mheshimiwa Godwin Kunambi, ni mbunge wa eneo hili na nimefurahi sana kuwepo hapa. Hapa tulipo sasa ni juu ya daraja la mbao lililozua gumzo. Godwin Kunambi ni mbunge wa jimbo la Mlimba. Alizaliwa na kukulia hapa. Amefanikisha ujenzi wa daraja hili ndani ya miezi 7 tu ya ubunge wake, kwani hiki ni kipindi chake cha kwanza kuwa mbunge. Kabla ya ubunge alikuwa mkurugenzi wa jiji la Dodoma, lakini akamuomba hayati Rais Magufuli kustaafu ili aje kusaidia kero za wananchi wa nyumbani kwake. Anaanza kwa kueleza jinsi alivyopambania kupata pesa za kujenga daraja hili.
Nikafika hapa mwezi wa pili mwishoni, nikakutana na wananchi wa upande wa kule, kwa sababu ilikuwa sio ngumu kukutana wote upande huu, upande ule ng'ambo na upande huu. Nikaongea na wale wa kule, nikaongea na upande wa, kwa sababu hapa kuna kijiji hiki cha Mgeta na kijiji cha Isago. Hii ni sehemu ambayo inaungana na vijiji viwili. Sasa katika mazingira hayo nikazungumza, nikamwambia ndugu zangu, mimi nawaahidi hadha hii ya kuliwa na mamba hapa isingefaa kuendelea. Mmeniamini kijana wenu, niwatumikie. Nawaeleza kuanzia mwezi wa 5 daraja la muda litajengwa, wakati tunatafakari namna ya kupata daraja la kudumu. Sasa namna gani nikaweza kufanikiwa mpaka leo tumekaa hapa juu ya daraja? Nikamtafuta meneja wa TARURA wilaya. Kwa kweli nampongeza sana ndugu yangu, ni kijana ambaye kwa kweli Magogo anajituma sana. Nilimueleza bwana nisaidie kutafuta kufanya tathmini ya gharama la timber bridge, Yes, daraja la mbao eneo hili.
Daraja la mbao.
Akanitumia tathmini, akaniambia mkuu, nimefanya tathmini za kina nikajiridhisha inatafutwa milioni 31. Lakini mimi sina budget. Nikasema sawa, nipe hiyo tathmini yako. Nikaondoka mpaka Dodoma. Mimi kama nilivyosema kuwa Dodoma nilikuwa nimetengeneza mtaji wa watu, yani social capital. Mahusiano yangu na watu yamenisaidia sana. Kwa hiyo nikaenda kugonga hodi kwa mtendaji mkuu wa TARURA. Nikamueleza, ndugu yangu, mimi na wewe tumeishi Dodoma vizuri. Mimi nilikuwa mkurugenzi wa jiji, wewe mtendaji mkuu wa TARURA, sisi wote tulikuwa wakuu wa taasisi. Sasa nimekuwa mbunge, nimestaafu kabla ya umri, nitaenda kufanya kazi gani na mimi siajiriki tena? Na changamoto hii nisaidie. Akasema sasa mimi mbona bajeti huko haipo, nakusaidiaje Kunambi? Nikasema mkuu, hebu tafuta namna yoyote ya kunisaidia.
Kwa kweli nisaidie. Wananchi wangu wanaliwa na mamba. Akasema, "Hey, wanaliwa na mamba?" Nikamwambia, wanaliwa na mamba. Aliposikia wanaliwa na mamba, akastuka. Akasema, "Wewe, inawezekanaje?" Nikamwambia, wanaliwa na mamba. Wanatumia mtumbwi kwenda mashambani, hawawezi kuvuka. Sasa unasema, mimi nimekuja na tathmini na meneja wako amenisaidia, nisaidie. Akasema, hebu nione, njoo kesho. Nikaenda siku ya pili, akasema, bwana, mimi nimeangalia kuna fedha za dharura, lakini fedha hizi ni ndogo sana. Kuna maeneo mengi ya masika, hasa tunatakiwa hizi fedha zitumike kwenye mafuriko na nini. Nikamwambia hata hii ni dharura. Kuliwa na mamba binadamu ni dharura. Kwa kweli nijenga naye hoja sana. Mwisho wa siku akanielewa, akasema bana, haya ngoja tuone. Namshukuru Mungu, nimekaa kidogo, bwana, nishapeleka hela TARURA mkoa.
Bana.
Nishapeleka hela TARURA mkoa.
Mbunge huyu alimpoteza mmoja wa wajomba zake ambaye alifariki kwa kuliwa na mamba kwenye mto huu, na kilichopatikana kilikuwa ni mguu wake tu, kwani sehemu nyingine ya mwili wake ililiwa na mamba.
Alipatikana mguu tu kwa sababu viungo vingine havikupatikana.
Kabla ya kujengwa daraja hili, watu walikuwa wakivuka kwa mtumbwi ambao mbunge Kunambi anasema ilikuwa ni gharama na mateso, kwani mwananchi mmoja alikuwa akitozwa shilingi kati ya 200 hadi 300, huku bodaboda na mizigo ikitozwa shilingi 5,000 kuvuka mara moja. Sasa hakuna tena mtumbwi na watu wanavuka bure kwenye daraja hili.
Sasa mkulima anakwenda shambani, analipa 200 anapokwenda shambani, analipa 200 anaporudi kwa siku shilingi 400. Kipato cha mtu wa kawaida unakijua. Kwa hiyo it was actually ilikuwa ni changamoto kubwa, kero kubwa. Ninaamini hata wale ambao kwenye mitandao wakisikia namna hali ilivyokuwa hivi.
Naitwa Clifford Resto Mwamehwa. Mimi ni mwenyekiti wa kijiji cha Mgeta. Kwa kweli kabla ya daraja kujengwa kulikuwa na kero za ajabu. Kama unavyoona huu ni mto mkubwa na una mamba wengi. Karibu watu karibu 67 wamekufa.
67? Kwa wakati gani?
Wakiliwa na mamba, wengine wamekatwa miguu. Na hata pale pana kaburi, unaona watu wanazungukia zungukia pale, kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa hakuna kulala. Yeye alikamatwa na mamba, basi wakasaidia, lakini alizikwa pale. Ni hapo hapo pembeni.
Okay.
Lakini kero nyingine kubwa ni kwamba yani hapa watu kuvuka walikuwa wanavuka kwa mitumbwi. Gunia ni shilingi 5,000 kwa mtumbwi. Boda boda hapa ilikuwa mpaka 5,000 kuvusha boda boda.
Hizi ni ripoti za millardayo.com na AyoTV. Nikiripoti kutokea jimbo la Mlimba, kijiji cha Isago, kata ya Mgeta, Kilombero, Morogoro, kilomita 305 kutoka Morogoro mjini. Mimi ni Millard Ayo.